Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajab Wakili Kabonga. Ili kuwa kuanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 saa za Afrika ya Mashariki. Kwanza ni muktasari wa habari zenyewe za moto. Kivu ya Kaskazini, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na wazalendo wa wasambaratisha M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF. Masisi, M23 yalaumiwa kuwawinda vijana ndani ya mji wa Masisi. Kinshasa, Constant Mutamba kuwafunga wala pesa za serikali. Na mkiwa ndo kwanza unafungulia TV yako, hii ni Baraka1 TV na unasikiliza moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni tarehe 9 za mwezi wa kwanza 2025, na Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea kwa nia na lengo la kutaka kuchangia kwa ajili ya kuwapelekea wazalendo chakula pamoja na mahitaji muhimu ambao wapo kwenye uwanja wa mapambano. Ungana na Baraka1 TV na ungana na wale ambao tayari wamekwisha kuanza operesheni hiyo kwa lengo njema kabisa. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na wazalendo wawasambaratisha vibaya Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF. Tarehe 8 mwezi wa kwanza 2025, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na wazalendo wamefanya operesheni zito na kubwa hiyo siku ya Jumanne ya tarehe 8 mwezi wa kwanza 2025 majira ya asubuhi dhidi ya magaidi wa M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF huko tarafani Masisi mkoani Kivu ya Kaskazini. Vyanzo mbalimbali zaidi mashirika ya kiraia yasema FARDC na wazalendo wamefanikiwa kumsumbua na kumsambaratisha adui kwenye milima ya Kihuli kuelekea antena tatu zinazoonekana kuingilia mji wa Sake. Moto huo ulipelekea pia FARDC na wazalendo kuwafukuza vibaraka hao wa Kagame katika eneo la Karambi inayopatikana kilomita 2 na Ngungu na upande mkubwa wa tarafa ya Masisi. Ushindi huo umepelekea kupoteza kwa watu wengi upande wa adui huku wengine wakishikwa mateka, amesema Luteni Kanali Njike Kaiko Guillaume, msemaji wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Kwa upande wa wazalendo, wao wako tayari kutetea ardhi na wameungana na FARDC bega kwa bega kwa lengo la kumpiga adui na kumuondoa Masisi ambako amekamata awa hapa wazalendo. Hii ni Baraka1 TV.
Que notre armée s'est relevée avec les jeunes résistants, ils se sont relevés et à l'heure où je vous parle, moi je suis sur le terrain à Sake, l'ennemi manque où passer. Et je suis venu par un seul but. Le but était d'encourager seulement nos forces qui sont en train de se maintenir sur le terrain. Alors, ici, je suis avec toutes les forces et ils maintiennent encore leurs forces devant l'ennemi et l'ennemi ne sait plus où passer. Et la promesse que j'ai reçue de la part de nos forces, c'est que, en tout cas, l'autorisation de frapper l'ennemi a été déjà déclenchée. Et pour la population, je dois rassurer la population que l'ordre a été déjà donné pour étouffer l'ennemi jusqu'au dernier retranchement. Et donc, à l'heure où je suis, je peux rassurer l'opinion nationale qu'internationale que demain n'est pas aujourd'hui et aujourd'hui n'est pas demain. Et donc, l'ennemi là où il est, il peut commencer à rebourser chemin jusqu'au Rwanda. Nous ne voulons pas encore ce vocabulaire du cessez-le-feu. Cessez-le-feu pendant que la population est en train d'être massacrée, pour nous, en tout cas, ça ne nous enchante pas. Et donc, notre armée doit savoir qu'il n'y a pas une nation sans l'armée. Et donc, l'armée doit défendre jusqu'au jusqu'au bout, en fait que le pays soit respecté par le voisin. Et pour la population de Masisi, puisque je suis dans les Masisi ici, là où ça crépite maintenant là, la population doit toujours accompagner, rester aux côtés de notre armée, rester aux côtés de nos jeunes résistants qui ont accepté de verser leur sang pour la patrie. Et donc, je mets en garde à cette occasion à tous ces jeunes-là, toutes les femmes, le vieux et le vieillard qui acceptent les vocabulaires ou soit la sensibilisation de l'ennemi en croyant que les événements se ressemblent. Les événements, comme je l'ai dit, les événements du AFDL, les événements des RCD, les événements du CNDP d'Nkunda ne sont pas les mêmes. Puisqu'il y a de ces jeunes-là, compatriotes, qui croient que avec cette période ici, ils vont encore se retrouver comme ils se sont retrouvés pendant ces époques passées. Les choses sont révolues, comme je l'ai dit encore dans l'émission précédente. C'est que la population doit garder la position de soutenir nos forces et notre gouvernement pour bouter dehors l'ennemi qui a agressé ce pays depuis plus de 3 décennies.
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini ambako majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Wazalendo wamefanya kazi kubwa na kuchukua maeneo mbalimbali ikiwa antena tatu kuingia mji wa Sake na sehemu zingine, na bado mji wa Masisi unazingirwa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na FARDC. Na tubaki tu huko huko ndani ya mji wa Masisi ambako wa M23 walaumiwa kuwawinda vijana ndani ya mji huo wa Masisi. Mashirika mengi ya kutetea haki ya binadamu yalaumu M23 kwa kuwawinda vijana baada ya kuanguka kwa mji wa Masisi Centre mikononi mwao. Kulingana na mashirika hayo, punde tu baada ya magaidi wa muungano wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF kuchukua mji wa Masisi Centre, wameanza kamata kamata kwa vijana huku wakiwashutumu kwamba walikuwa ndani ya makundi ya wazalendo. Vijana wanaobaki wanalazimishwa kujiunga na M23 na wale wanaokataa kukamatwa na kupeleka pasipojulikana na hakuna kurudi. Mmoja kati ya mashirika ya kutetea haki ya binadamu yaendelea kuilaumu M23 na huku wakihitaji pia Umoja wa Mataifa kuweza kuingilia kati, na kikubwa wanataka serikali kufanya yote yawezekanayo ili kuweza kurudisha tena mji wa Masisi mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vijana wengi wameanza kukimbia Masisi baada ya kukamata kamata ambayo iko inafanyika na watu wa M23 pamoja na muungano wa Alliance Fleuve Congo na jeshi la Rwanda RDF. Hii ni Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo kutoka ndani ya mji wa Masisi ambako kamata kamata inazidi kuendelea kwa vijana huku wakishutumiwa kwamba walikuwa ndani ya makundi wazalendo. Na moja kwa moja tuingie ndani ya mji wa Kinshasa. Constant Mutamba kuwafunga wala pesa za serikali. Waziri wa Sheria na Mlinda Muhuri wa Jamhuri Bwana Constant Mutamba ameweza kuyazungumza hayo wakati akizungumza na kuluna majambazi ambao wameweza kuhukumiwa kifungo cha kifo na hivyo kupelekwa kwenye gereza la ulinzi mkali huko mkoani Equateur, gereza la Angenga. Constant Mutamba amesema kwamba sio tu majambazi ama wezi hao ndio watakaofaidika na kifo na kifungo cha kifo, lakini pia ataanzisha operesheni kwa wale wote ambao ni wanasiasa wanaokula fedha za miradi ya serikali, na wao pia watapelekwa kwenye gereza hilo la ulinzi mkali, na mwisho wa siku wanapohukumiwa kifungo cha kifo lazima kifungo hicho kiweze kutekelezeka.
Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ili uweze kutajirika kwa haraka, wengi wanajitupa ndani ya siasa, maana siasa inawarahisishia kuweza kuiba pesa za miradi ya serikali na badala yake wanaachiwa huru bila kuwa na mashtaka yoyote. Miongoni mwa kesi ambazo ziliwahi kugonga vichwa vya habari ni pamoja na kesi ya Sanjour, kesi ya Tshilejelu, ujenzi wa mabarabara pamoja na Lampadaire na Forage na ile kesi ya Bukangalonzo. Lakini zote hizo ni kesi ambazo ziliwaangukia viongozi vigogo ndani ya serikali ya Joseph Kabila na serikali ya sasa hivi ya Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na pesa hizo kupotea pasipo kujulikana, na watu hao bado wako huru, wanazidi kutamba na wapo ndani ya serikali ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Huyu hapa Bwana Constant Mutamba, waziri wa sheria.
Blague oyo ezalaki bakangi bino, batie bino na bacachot ya baparquet awa na Kinshasa. Blague wana esali nini? Esili. Et tokoétendre peine de mort même à l'endroit ya badétourneur, miyibi ya mbongo ya l'État. Oyibi mbongo ya l'État, yo mpe okozala condamné à mort, mpe tokotinda yo na Angenga mpona kozala exécuté. Fini la récréation. Tokolanda bakuluna ti na batoilette na bango. Tozokana ti wapi? Tokolanda bino ti na batoilette, tokobimisa bino na se ya bawese, na se ya bawapi, tokobimisa bino na kati kuna mpe tokoexécute peine de mort. Alors bosambela Nzambe, tobanda sikoyo kokende, totika bino na aéroport, boloba au revoir Kinshasa. Osala nini? Au revoir. Boloba bye bye Kinshasa, bye bye na bafamille na bino. Bilongi oyo baomona awa, bakomonaka yango lisusu. Ezalaka soit na fusillade, soit pendaison. Ozoyoka ngai? Ntango oza okomi inutile na société, il faut société bannir yo. Toyokani? Oyo eza troisième vague. Toali lelo dimanche 5 janvier 2025, troisième vague ya bakuluna oyo bazokende kozala exécuté. E tokotinda bango wapi? Na Angenga. Ale, botia bango na mituka, bakende. Kuluna.
Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV na asante kuendelea kuwa pamoja na sisi kwa kesi hizi za kuwawinda sasa wale wala rushwa wala pesa za serikali, miradi ya serikali. Constant Mutamba atakula nao sahani moja. Hii ni Baraka1 TV na huko unaisikiliza kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Tukutane pia wakati mwingine kwa taarifa zingine za moto majira ya saa 6 za mchana, saa 9 za alfajiri, saa 9 za alasiri, pia saa 9 za jioni pamoja na saa 12 ya alfajiri. Nafikiri mengine tutaambiana kulingana na jinsi muda uko unakwenda, ila tusisahau kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Ungana na wale ambao tayari wamekwisha kuanzisha operation hiyo kwa nia njema kabisa. Big up sana kwa Asiwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, big up sana kwa Namakei Afrika Kusini, na pia sijamsahau Jacques Bahati kutoka United States of America.